Watu wameongea hapa na nimesikia wameongea, na si mbaya kutusi mtu wa two term, but hiyo ni haki yako. Mimi najua hii Nairobi kila mtu alikuja kutafuta, hakuna mtu anakula kwa mtu mwingine. Unakula kwako na bibi yako na watoto wako. Mimi nakula kwangu na bibi yangu na watoto wako. So kama uko na pesa, kaa na pesa yako. Mimi kama sina, wacha nikae na sina yangu. Mimi nataka niambie wale wako na pesa, wale wa one term. Mimi nataka niwaambie, kifua peleka kwenyu, si hapa Jacaranda. Unanielewa? Naingia kwa mada. Mimi nilikwambia wajana, tulia. Mimi niliwaambia jana hapa ati Kisumu haina rally. Mimi ni wa Kisumu County. Mimi kwetu na Kisumu ni 50 bob. Pale kwetu hatutaki machanganyiko. Hakuna rally Kisumu. Hakuna mzee, kesho utaona. Na mimi niliwaambia
Order.
order.
Hiyo ni maoni yake. Wewe unajua iko lakini
Hiyo ni maoni yangu. Wewe kama unajua kesho kuna rally na hakuna mtu atapiga mwingine, wewe enda tu kwa rally. Lakini sisi hakuna rally. Kesho ni siku ya church na tunapenda kazi na tunapenda amani. Unanielewa? Hatutapiga mtu mwingine na hatupendi vita. Wewe toka tu ndemndem, uende rally yako, utapata kiwanja iko empty. Na kesho mtu asijaribu kuleta vurugu. Kesho Kisumu, kesho tuko peaceful. Nataka niingie kwa hii mada ya Mombasa. Mimi nataka niambie wale wa Mombasa, Waswahili, because wale Waluhya, Wajaluo, wale ni wale wa foreigners wamekaa huko. Nataka niongee na wale Waswahili ambao wanakaa Mombasa, Mombasa ni kwao. Hawezi kuja ati Rigathi Gachagua aende Mombasa, aende ambie watu ati sasa Rigathi Gachagua ni mzuri, analetea nyinyi ule jicho pevu. Ama Kalonzo. Kalonzo Musyoka ni mtu ambayo tumemjua Kenya hii. Na Raila Amolo Odinga alikaa na Kalonzo. Kalonzo hawezi pewa president. Kalonzo ni mtu ambaye anapenda tu kuletewa kwa mkono. Uchukue kwa mkono, utengeneze, upatie meza. President lazima upiganie. Kalonzo Musyoka niliambia wewe, mtu ambaye atakuja akupea president na mkono ni William Samoei Ruto. Kama huwezi ingia kwa William Samoei Ruto hii two term, my friend, hautawahi kuwa president tena. Hakuna. Because tunakujua vizuri sana Kalonzo Musyoka, wewe ni muoga, hauwezi enda maandamano, unaogopa maandamano, huwezi apishwa kama Raila alipishwa 2017. So kama unataka president ya amani, ile utaenda pale Kasarani upewe kwa mkono, kuja kwa William Samoei Ruto, usupport William Samoei Ruto 2032. William Samoei Ruto atakurudishia kwa mkono. Lakini kama unapiga kelele hapo nje vile unapiga na watu. Sasa hivi kuna miaka 74. Ongeza miaka 6, 90. So miaka ya president itakuwa imeisha. Kalonzo Musyoka, wacha ku waste time yako. Wewe ni mzee ambaye umekoma. Oburu hataki president. Oburu anataka deputy president. Oburu hataki president, anataka deputy president. Na sisi kama watu wa two term, umejua kitu ambacho nataka niwaambie watu wa one term. Umejua nimeona nyinyi siku hizi mmekuwa high class. Because hamuna agenda, hamuna sera, hamjui mahali mnaenda. Watu wenyu wengi wanakuwa kwa mtaro pale chini. Yaani hamuna msimamo. Sisi kama watu two term tuko na msimamo because sasa tunatembea tukisema William Ruto president. Na hiyo ndio tunajua. Mtu ambaye hatujui ni deputy president, lakini mimi kama engineer nimejua ni Oburu. Na nielewa? Mimi kama deputy president, mimi kikwangu vile nimejua ni Oburu.
Oi, nani yule ana record? Unaona kuanga hapo?
Mr. Speaker, nimebaki na dakika moja.
Haya, nisukumia watu nyuma basi.
Haya, sogeni kidogo, mimi sasukuma. Wajala, kaa huko nyuma. Sawa, utakaa tusoma.
Next.
Na umekula leo.
Wewe ukienda Kisumu. Sawa.
Haya.
Sifuna hajaokoa.
Mr. Speaker, leo sitaki niongee mingi because kesho tuko na kazi sana kesho. Leo nataka niwache na amani. Mandugu zangu wa Jacaranda, mtu asiende Kisumu. Mimi nimechoka kuchanga pesa ya mtu amevunjwa mguu. Nimechoka kuchanga pesa kukatwa masikio. Nimechoka kuchanga pesa ya mtu amepotea, ameshikwa kwa jela. Mimi nawaomba Kesho wewe amuka enda kanisa, ukae na wabibi watoto because kesho ni weekend, watoto wasikie mzuri kama baba. Ya mwisho Mr. Speaker, na kabisa tumalize. Mr. Speaker, hapa tuko na aspirant. Mimi kama engineer, mimi nitasoma kama MCA. Na mimi nawaomba Jacaranda, wale tunaongea nao hapa ama watu waongei. Ninawaomba kila siku. Na huyu speaker yangu tutakuja kutengeneza jambo hapa kidogo, wale watakuja kusimama, tukuje kwa support. Tukae pamoja, tutafute wale vile tutakuja kusaidiana. Wale aspirant wote kutoka MCA hata kama wanataka paka president. Unanielewa? Tutengeneze vitu zetu na speaker kwa hapa, tutasha discuss na yeye, tujaribu kutafuta network. Ndio tusaidiane. Hii Jacaranda 2027 at least unapata kama MCA kama tano hapa Jacaranda. Thank you very much.
Sawa.
Na Wanjala hujaenda Kisumu.
Pigia Ruto makofi.
Tusimame mahali pamoja dadi.
We, nimesema pigia Ruto makofi. Hamtaki kupigia Ruto makofi?
Ndugu yangu, focus.
Sikiza. Mr. President, watu wako wako hapa na wataki. Kumbe mimi nafikiria president uko na supporters hapa Jacaranda. Kumbe hauna.
Ako.
Hakuna. Ni nani peke yake hapa? Kimbi Kimbi peke yake. We, wacha niongee, wacha kunidirect.
Ongea bwana, wacha ongea.
Nini mbaya?
Bwana ongea, ndugu yangu ongea.
Kwa hivyo ni Kimbi Kimbi peke yake, au wengine sio supporters wako.
Wewe sawa. Au takataka.
Huo unadanganywa. Nimesema wakupigia makofi wamekataa. Lakini sasa wacha niambie Kimbi Kimbi amepigia Ruto makofi kwa nini? Kwa sababu wacha niwaambie, Ruto amekuwa rated namba 1, asio namba 1. Kimbi Kimbi kuja hapa.
Ongea tu. Wewe ongea bwana.
Ameretiwa namba 2 mara pili dunia hii kuwa rais ambaye ameperform juu sana.
Good boy, good boy.
Good boy, umesikia? Ameperform vizuri sana dunia mzima kwa corruption.
Fanya nini?
Pigia Ruto.
Unatusi Ruto aje mzee? Tumia akili. Unatusi Ruto aje? Mungu wewe. Stupid.
Asi ni ukweli.
Unatusi Ruto aje?
Speaker.
Ah, wewe
Speaker, ni ukweli. Ruto is the second corrupt president in the whole world.
Mungu unatusi Ruto aje? Barana peana bwana. Atoka ongei. Anatusi Ruto.
Ruto has been rated the second corrupt president in the whole world, bwana.
Ruto. Hawezi Ruto. Hawezi tusi Ruto.
Nataka nichape mbele ya
Hawezi tusi
Ako sawa.
kamera basi. Unasikia?
Hawezi Hawezi.
Haya, songeni nyuma.
Acha nichape basi.
Sawa.
Acha nichape mbele ya kamera.
Songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma.
Nataka nichape mbele ya kamera, si ndio?
Songeni nyuma, hamwezi tushinda.
Na ninarudia, songa songa, hii ni siasa.
Rudia.
Siasa.
Dennis Ruto ni president.
Wacha.
Hapana,
Sasa ni matusi na ni kweli.
Oi.
Yaani Ruto.
Ni ukweli. Ruto is the second corrupt president in the whole world.
Haya, wacha tuache hiyo.
Wacha tutusi Ruto.
Wacha tuache hiyo.
Wacha tutusi Ruto.
Haya, mpige.
Pardon bwana.
Haya,
Wacha tutusi Ruto. Tutusi Ruto.
Wewe
Tusonge nyuma.
Hiyo intention yako hiyo tushajua.
Mshamleta mlevi umemleta kwa
Nani, songa songa.
So wacha niongelee mambo ya Mombasa.
Haya, songeni nyuma hapo.
Haya, rudi nyuma.
We, songeni nyuma kwanza.
Songa, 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 songa.
Songa nyuma kwanza.
Wacha tusonge nyuma.
Songa nyuma kwanza.
Japili, wacha tuongee jambo la Mombasa nikimalizia. Mombasa, Jicho Pevu akipewa ticket ya kurun kama aspirant, kama governor, hiyo ni haki yake. Sioni ubaya. Mimi sioni ubaya akipewa ticket. Mimi naona yeye ako na haki. Ingawaje mimi simjui sana, lakini mimi naona hiyo ni haki yake. Kwa hivyo ingawaje sijasikia mambo mengine, ni mambo ya Sifuna. Sifuna, kuna kijana amekuja hapa amesema kwamba Sifuna ako very mean. Sisi tumeona watu wa handout.
Wana hand out pesa, washapeana pesa, washamaliza kupeana pesa, wanaenda kwa wanaingia kwa uongozi kwa sababu ya handout, na washaingia pale ndio wanakuwa wabaya zaidi, kwa sababu anajua kwamba siwe nilikupea pesa zangu, nilikupea pesa zangu, kwa hivyo naweza kuongoza vile ninataka. Unaona, ninaweza nikakuongoza vile ninataka kwa sababu nilikupatia pesa. Na hapa hivi tuseme hivi, kama umeenda kwa kiongozi kule nje akakunyima pesa, umeenda kule nje akakunyima pesa, wacha kumletea hasira hapa, mpelekee yeye huko. Kama wewe umeenda kwa Sifuna akakuangalia akakunyima, yeye ni mini, enda kwa Sifuna umwambie Sifuna wewe ni mini, wacha kuleta hasira yako hapa. Na mimi pia nataka kusema hivi, mimi pia niko na right ya kuongea kama mimi. Hiyo ni maoni yangu. Hili jambo nimesema hapa liko kwa media kila mahali. Kwa mfano, siku na delegate ilitumwa kule USA, IMF, delegate ya watu wanne akiwamo governor. Unajua alikuwa anaenda kuomba pesa. Hizo pesa tulinyimwa. Hizo nitakuja ongelea siku nyingine. Tumenyimwa hizo pesa za kwenda kukopa hizo pesa kwa sababu ya nini? Ya corruption. Kuna mambo yalipewa Ruto. Kama Ruto anaweza akahakikisha hiyo mambo, akahakikishia IMF na World Bank kwamba hiyo mambo yako sawa, tutapewa pesa.
Hapo unajua kuna kamera hapo.
Lakini asipohakikisha hiyo inafanya namna gani? Tunanyimwa kama taifa la Kenya, tunanyimwa mkopo. Sawa.
Thank you.
Wakae na pesa zao.
Ah, Mike.
Asante sana Bwana Spika. Mimi kwa wenye wanijui, mimi ndio former chairman wa hii Jacaranda hii. Tumetoka mbali sana na hao wenzangu wakina Mos wanao wakina Kimbikimbi. So mimi nasema hivi
Iluonge kata nying kata an ba yako
sana sana, Wajaluo na Waluhya tumetoka mbali sana, lakini kuna kitu moja mimi naona mnasahau, ati mnatulaumu saa hii ati hatuko na nyinyi,
Hata mimi umetoka na mimi mbali. Umetoka ukaje huko.
na kiukweli hamuna presidential candidate kule Western mwenye amesimama, so tutawafuata tukienda wapi? Juu kitu mjue, kuna mtu aliuliza hapa kama Sifuna kweli anaweza kuwa president. Jamaa mwingine rafiki yangu ameprove ya kwamba hawezi, na hawezi. Kwa nini? Kukuwa president ni ile mambo mawili, mutaketi kwa meza, muende through delegates ama consensus. Wewe ukiangalia Sifuna aende aketi chini na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka through delegation atawashinda, na wakienda waketi through consensus atawashinda? Hawezi. Kwa hivyo nyinyi watu wa Western tulizeni boli, hakuna mahali bado mnaenda. Hiyo ndio ukweli. Na mimi nasikia wengine wanasema ati ODM imepasuka mara mbili. Mimi sioni wakipasuka mara mbili. Juu kuna ODM linda wananchi na kuna ile linda nini ground. Na wananchi wako wapi?
Yeye alienda.
Wananchi wako kwa ground. Ama wewe unaona uko wapi saa hii? Sasa kuna ODM ile inalinda ground, analinda mpaka wananchi, which means wakina Sifuna bado wanalindwa na wakina Wanga. So mimi nawaambia hivi wa Kenya, sisi kama watu wa Nyanza, msikubali watu wa Migori, Kisumu, Siaya, Homa Bay kupiganishwa. Tubaki kama kitu kimoja, sababu sisi tumeona mambo mengi. Wakati maandamano inatokea, watu wa Nyanza ndio wanatoka mstari wa mbele wakipigania hii nchi. Wakati wanakufa wengi, kukikuwa na utulivu tena, wengine wanarudi wanasema, na nyinyi mbona mnasumbuanga sana?
Kwaje?
Round hii wenye hawajui, wacheni wajaribu pia kupigana na serikali, wajue kupigana na serikali ni nini. Wacheni wajaribu, sababu hata hao wa Western wanasahau siku moja Musalia Mudavadi walienda kwake, wakati wengine wawili hao walikuwa wakienda ICC.
Walienda kwa Musalia. Musalia akaambiwa, wewe kuja, tunaenda kukupea president. Si alikimbia kule. Ni nini ilifanyika? Kama unafuata mambo ya siasa, Musalia alienda na pati yake na akaambiwa hata shetani mwingine mwenye ajui tumetoka wapi anakuja hapa kutusumbua tena. Akatoka bila chama, amewacha pale ndani. Hata Sifuna bado anaitwa kama kuku, akuja kuja kuja, wanafikiria kuna watu wengi. Na mwingine amewaambia hapa vizuri, Sifuna anakuamilia kwa ODM kwa sababu anajua akivua hiyo nguo atoe hiyo ya ODM hatakuwa na watu. So yeye ako hapo, mimi ni secretary general wa ODM na tena nasema siwezi kuwa secretary general wa Oburu Odinga. Wewe huoni huyu mtu akichanganyikiwa? Ajaribu kutoa hiyo nguo, na mimi niliwaambia wameinua mguu mmoja hivi, tunangoja hiyo mguu imehang itakanyaga wapi? Wajaribu kukanyaga mahali ndio tutajua kumbe real people, hao watu hapa ndio mahali wako, ndio tuwajaji. Hawezi toa hiyo nguo ya ODM. Akijaribu, mulisema Natembeya akastuliwa na marisasi. Natembeya aliona kifo, Natembeya ameingia chini ya maji. Huyu mwingine sasa, Western, mutulie bwana, hata huyu hamutamuongea mambo yake, mutakuja kutulia na mutatutafuta. Asanteni sana.
Na Mungu awabariki.